Mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Anasema yafikirini yaliyo juu, sio katika nchi. Kwa hiyo anasema yatafuteni yaliyo juu. Jamani, sisi tuishi katika kutarajia kumlaki Yesu mawinguni. Tutarajie, tutazamie hilo, tuangalie hayo. Tukiwa watu wa kuhangaika hangaika na kusumbuka sana mambo ya dunia hii kiasi kwamba inatutoa katika lengo, tutapata shida. Kwa hiyo tunatakiwa tutazamie lile tumaini la baraka, kutegemea tumaini lenye baraka, yaani kumlaki Yesu mawinguni. Mwambie mwenzako, siku hiyo Yesu akija utakuwa wapi?
Yesu akija utakuwa wapi?
Haleluya. Kwa hiyo ni kuendelea kutunza mahusiano yako na Yesu. Yohana 17 mstari wa 16 anasema, Yohana 17:16 unasema, wala si wa ulimwengu, wala wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Kwa hiyo jamani, sisi sio wa ulimwengu, sisi ni watu wa mbinguni. Jamani, haleluya. Kama Yesu asivyo wa ulimwengu, ndivyo tulivyo. Sisi ni watu wa mbinguni, tutakuwa naye milele mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho ni kujua njia ya kwenda nyumbani kwa Baba yetu wa mbinguni. Kuijua njia ya kwenda kwa Baba yetu wa mbinguni. Na njia yenyewe hiyo Yesu mwenyewe anasema, anamwambia Tomaso kwenye ule mstari wa 6, anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu Kristo asifiwe sana. Ni kule kuwa na kuelewa, kule kujua ya kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna njia nyingine yoyote ambaye ungeweza kupata uweze kwenda kwa Baba, ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Kwa Yesu hautapotea. Haleluya. Kwa Yesu utakuwa salama. Kwa hiyo kumjua Yesu ambaye ndiye njia, kweli na uzima ni baraka kubwa kuliko zote. Jamani, haleluya. Ni baraka kubwa kuliko zote. Yeye mwenyewe alituombea ya kwamba tumjue yeye. Tumjue yeye. Ukisoma Yohana sura ya 17 mstari ule wa 3, Yohana sura ya 17 mstari ule wa 10, mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanyaje? Uliyemtuma. Kwa hiyo Yesu akiwa katika maombi yake ya sura hii tunasemaga ni ya maombi ya Yesu. Alikuwa anawaombea wanafunzi kwa Baba alipokuwa sasa amekaribia kwenda mbinguni. Anamwambia kwamba ya kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo Yesu anatuombea ya kwamba tumjue yeye.
Amen.
Jambo la thamani sana. Mpaka Yesu anaomba hivyo, maana yake ni kitu cha kipekee kumjua Yesu. Haleluya.
Amen.
Kumjua Yesu ni baraka ya kweli.
Kumjua Yesu ni baraka kubwa kuliko baraka zingine zozote ambazo tungetamani kutafuta. Bwana asifiwe sana. Yeye ni mfalme wa amani. Ukimjua utapata amani ya kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Ukimjua hakuna litakaloshindikana kwake. Yote yawezekana. Maana Yesu anaweza yote. Nataka nikwambie, maisha bila Yesu yatakusumbua sana, yatakutesa. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, ng'ang'ana na Yesu. Haleluya. Moyo wako unaposumbuka, kimbilia kwa Yesu. Ng'ang'ana kwa Yesu peke yake, ndiye atakaye kuinua, ndiye atakaye kuimarisha tena, ndiye atakaye kutegemeza hata wakati wa kuanguka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Petro naye alijua kweli hii ya kwamba ya kumjua Yesu, ya kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Na ndio maana Yesu akamuuliza, na ninyi mnataka kuniacha? Akamwambiaje? Akamwambia kwenye Yohana 6:68, anamwambia, Bwana, twende wapi? Twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Jamani, haleluya. Ifike mahali tuseme kama Petro, ingawaje alikuja kumkana baadaye, lakini kwa kweli tuseme kwa kumaanisha, na iwe hivyo kwetu, ya kwamba twende kwa nani? Hakuna, ni kutulia ndani ya Yesu, ni kutulia ndani ya Yesu, ni kubakia kumwabudu Yesu, ni kubakia kutulia ndani ya Yesu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Yesu ni njia tunayotakiwa kuifuata. Yesu ndiye njia. Ili tusipotee lazima tumfuate Yesu. Na ndio maana alikuja duniani ili kutuonyesha namna ya kuishi katika maisha haya ili tufike mbinguni. Tusipotee, tusiangamie. Yeye ni kweli tunayotakiwa kuiamini. Yeye ni kweli, neno lake ni kweli. Na ndio maana akasema ya kwamba mkiamini kweli, mkijua kweli, nayo kweli itaweka huru. Kweli ndiyo yeye Yesu. Natakiwa tuijue na kuiamini. Lakini pia yeye ni uzima tunaotakiwa kuutumainia. Yeye ni uzima, kwake tunapata uzima. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Uzima wa kweli uko kwa Yesu. Uzima wa kweli hauko katika kutumainia mali zetu, haupo katika kutumainia akili zetu, haupo katika kutumainia fahamu zetu, haupo katika kutumainia nguvu zetu na ujuzi wetu. Hapana, uzima wa kweli upo katika kumtumainia Yesu Kristo aliye Mungu wa kweli. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Nataka nikwambie, tukizingatia maneno haya tutapata uzima wa kweli, tutapata ushindi hata wakati wa magumu. Yesu anatuwazia mema. Yesu anakusudia kwamba tusifadhaike, tusifadhaike, bali tumwamini yeye aliyetumwa na Baba. Jamani, haleluya. Naomba usimame pale ulipo.